Karibu mpenzi mtazamaji katika kisa hiki chenye mafunzo kutipia hapa Khairo TV. Ilikuwa siku ya Alhamisi asubuhi, mimi na bosi wangu tulijiandaa kwa safari ya kwenda shambani kuchukua mazao. Tulipanda gari la mizigo tukijua fika kwamba safari haitakuwa rahisi, kwani barabara ya kwenda huko ilikuwa mbovu sana, hasa kutokana na mvua zilizonyesha siku zilizopita. Njia ilikuwa mbaya. Tope zito lilifanya gari litembee kwa tabu, likiyumba huku na huko. Lakini pamoja na ugumu wa safari, tulikuwa na matumaini ya kufika salama. Ilipofika saa 5 asubuhi, tulipokaribia kufika shambani, ghafla gari letu likakwama katikati ya njia. Tuliangalia huku na kule, lakini haikuwa rahisi kutoka katika hali ile. Tukajua suluhisho pekee ni kutafuta msaada. Bahati nzuri, ilikuwa ni sehemu ya kijiji na tuliona watu wachache wakipita karibu. Tulipoita ili waangalie jinsi ya kutusaidia, walifika kwa haraka, lakini tukashangaa walipotuambia kuwa msaada wao si bure, waliomba fedha kwanza. Bosi wangu, bila kubishana, alikubali kuwapa kiasi walichotaka. Baada ya juhudi zao na msaada wa wengine waliojiunga baadaye, gari letu lilifanikiwa kutoka kwenye tope. Tulishukuru na kuwapa malipo yao, kisha tukaendelea na safari kuelekea shambani. Kipindi cha majaribu makubwa. Tulipofika shambani, tulifanya kazi kwa bidii tukikusanya mazao ili tuanze safari ya kurudi kabla ya jioni. Muda ulipoyoyoma haraka, tulijikuta tukiwa bado shambani mpaka giza lilipoanza kuingia. Hatukuweza kuahirisha safari, kwani tulihitaji kurudi mjini usiku ule ule. Tulijiandaa na kuanza safari huku tukimtanguliza Allah katika kila hatua. Mvua ilionyesha mchana ule ilikuwa imeharibu njia hata zaidi. Sehemu ambazo asubuhi zilikuwa na tope kidogo sasa zilikuwa zimejaa madimbwi makubwa, na kila hatua ilikuwa na hatari ya kukwama tena. Tulianza safari kwa mwendo wa tahadhari, huku gari likitetemeka juu ya ardhi iliyoloa maji. Kilomita chache mbele, katika mwanga hafifu wa taa za gari, tuliwaona watu wakisimama kando ya barabara, wakirusha mikono kuomba msaada wa kupakizwa. Tulipofika karibu, tukagundua ni mama mmoja aliyekuwa na mtoto mchanga na watoto wengine wawili, mmoja wa miaka 4 na mwingine wa miaka 5. Bosi wangu akashusha kioo cha gari na kuuliza kwa mshangao, "Mumefikaje huku usiku huu na watoto wadogo namna hii?" Yule mama akajibu kwa huzuni, "Tulikuja mchana kwa dharura na tulileta na bajaji, lakini dereva amekataa kurudi kutuchukua, anasema barabara ni mbovu sana, hata tumlipe kiasi gani." Maneno yake yalituumiza mioyo. Hakika ilikuwa hali ya kusikitisha usiku ule wa giza porini na mvua iliyokuwa bado inanyesha kidogo. Bila kusita, bosi wangu akaamuru tuwachukue kwenye gari. Tulimsaidia mama yule kupanda huku akimshikilia mtoto mchanga kwa makini, watoto wengine wakakaa kando yake. Safari yetu ikaendelea, lakini tulijua changamoto haijaisha. Mtihani mkubwa wa usiku. Tulipoendelea na safari, barabara ilizidi kuwa mbovu zaidi. Gari lilitembea kwa shida, likipita juu ya mashimo na tope zito. Tulimwomba Allah atulinde na atufikishe salama. Muda mfupi baadaye, lililotuhofisha lilitokea, gari likakwama tena, safari hii mahali ambapo hapakuwa na kijiji wala watu. Giza lilikuwa limetanda na pori lilizunguka eneo lote. Tulihisi hofu, lakini tulijua tulihitaji kufanya jambo la haraka. Bosi wangu alikaa kimya, akihema kwa uchovu na wasiwasi. Aliinamisha kichwa chake, akishika paji lake la uso kwa mawazo mazito. Nikamwangalia kwa macho ya faraja, nikamwambia kwa sauti ya matumaini, "Usijali, tutatoka kwa nguvu ya Mungu." Niliamua kutafuta msaada, na mbali kidogo nilisikia sauti za watu wakiimba na moto ukiwaka, ishara ya jiko la kupikia. Nilijaribu kufuata mwanga ule, lakini pori lilikuwa na majani mengi na nilihofia usalama wangu. Ilibidi tujaribu njia nyingine. Tukaanza kusimamisha pikipiki chache zilizokuwa zinapita kutoka mjini kuelekea vijijini. Wengi walipita bila kusimama, lakini wengine wachache walikubali kutusaidia. Walijitokeza kwa ujasiri na moyo wa upendo, wakijitahidi kusukuma gari huku wakichafuka kwa tope. Baada ya nusu saa ya mapambano, gari lilifanikiwa kutoka kwenye tope. Tulipiga kelele za furaha, tukimshukuru Mungu kwa kutupatia msaada usiku ule wa giza. Lakini jambo lililonigusa zaidi lilitokea baada ya gari kutoka. Mama mmoja aliyekuwa abiria wa moja ya pikipiki akasema kwa upendo, "Sisi hatutoki hapa mpaka tuwaone mmesogea mbali na eneo hili." Maneno yake yalitia faraja isiyoelezeka ndani ya mioyo yetu. Hili lilikuwa somo kubwa, wema bado upo duniani. Bosi wangu akataka kuwapa malipo wale watu waliotusaidia, lakini wote walikataa kwa nguvu. "Leo ni kwenu, kesho ni kwetu. Msijali, tuko hapa kusaidiana," walijibu kwa mshikamano wa kiutu. Bosi wangu alisisitiza kuwalipa, lakini walikataa kwa uaminifu na tabasamu. Tulishukuru kwa moyo wa dhati, tukawapungia mkono huku tukianza safari ya kurudi mjini.
Ufunuo wa kisa. Tulipofika mahali ambapo mama yule na watoto wake walihitaji kushuka, alitoa pesa na kutaka kutulipa kwa usafiri tuliompa. Tulikataa kwa nguvu, tukimwambia, "Wema haulipwi kwa pesa mama. Tunachotaka ni muwe salama." Kwa machozi ya furaha, aliinua mikono yake na kutuombea dua. Baada ya muda kidogo, nikamgeukia bosi wangu na kumwambia, "Unajua kwa nini Allah alitupa msaada wa haraka usiku ule porini?" Aliniangalia kwa macho ya tafakari, nikamalizia, "Ni kwa sababu tuliamua kumchukua mama yule na watoto wake wadogo. Allah anawalipa wanaotenda wema kwa wema zaidi." Bosi wangu alitabasamu kwa unyenyekevu, akitikisa kichwa kwa kukubaliana nami. Tulitulia kimya kwa muda tukitafakari ukubwa wa maajabu ya Mwenyezi Mungu. Funzo: wema humletea mtu rehema na msaada wa Mungu huja kwa njia zisizotarajiwa.